Let others lay hands on you.
Acha wengine wakuwekee mikono,
Let others pour oil on you.
acha wengine kumiminia mafuta,
Even a tin of oil,
hata chupa nzima ya mafuta
you will never receive unless you change your thought patterns.
hutapokea. Ni mpaka mtazamo wako wote ubadilishwe.
You must think differently.
Ni lazima ufikirie tofauti,
You must think differently.
lazima uanze kufikiria tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You must start to think differently.
Lazima uanze kufikiria tofauti.
Without changing the way you think,
Bila kubadilisha unavyofikiri,
your prayers will be short-circuited.
maombi yako yatakatishwa mapema.
That's why you will never see results.
Ndiyo maana hutakaa kuona majibu yake,
Because what you think,
kwa sababu unachokifikiri ndivyo ulivyo.
that's what you are. What you imagine
Unachokifikiria kichwani
is what will manifest.
ndio kitakwenda kudhihirika,
It is not the other way round.
wala sio kinyume chake.
Just because I prayed for healing, but my thoughts are overburdened with the thought of the disease,
Kwa sababu tu kwamba umeomba kwa ajili ya uponyaji, ila mawazo yangu yamejazwa hali ya ugonjwa, hali ya kufa imejaa,
the thought of dying, my prayer will never work.
maombi yangu hayatafanya kazi.
Because what God will do
Ambacho Mungu atafanya
will be what is filling your heart.
ni ambacho kimeujaza moyo wako.
Now let's go through the Bible,
Hebu tuende tena katika Biblia zetu,
the book of Ecclesiastes.
kitabu kile cha Mhubiri.
I'm reading from AESV Bible,
Nasoma kutoka kwenye ESV Bible,
chapter 1, verse 13.
sura ile ya kwanza mstari wa 13.
The Bible says, let's start from verse 12.
Biblia inasema, tuanzie mstari wa 12.
I, the preacher,
Mimi Mhubiri
have been king over Israel in Jerusalem,
nalikuwa mfalme wa Israeli Yerusalemu,
and I applied my heart
na nikautia moyo wangu
to seek and to search
kutafuta
out by wisdom
hekima
all that is done under heaven.
na yote yanayofanyika chini ya mbingu.
It is unhappy business that God has given to the children of man to be busy with.
Sio mazuri, mama ambayo Mungu apatia wanawake waweze kushughulika nayo.
Are you reading the Bible?
Yes. I'm translating what you read.
I have been everything. I've seen everything that is done under the sun.
Nimeona yote yanayofanyika chini ya jua,
And behold, all is vanity and a striving after wind.
na tazama yote ni ubatili na kujilisha upepo.
What is crooked cannot be made straight,
Yaliyopotoka hayawezi kunyooshwa,
and what is lacking cannot be counted.
wala yasiyokuwapo hayahesabiki.
And I said in my heart,
Nikatafakari moyoni mwangu,
I have acquired great wisdom,
nimejipatia hekima nyingi
surpassing all who were over Jerusalem before me.
kupita wote walionitangulia mbele yangu,
And my heart has had great experience of wisdom and knowledge.
na moyo wangu umeona wingi wa hekima na maarifa.
And I applied my heart to know
Nikautia moyo wangu kujua
wisdom and to know madness and folly.
hekima na kujua wazimu na upumbavu.
And I perceived that this also is but a striving after wind.
Nikatambua ya kwamba haya yote ni kujilisha upepo.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This scripture here is very rich.
Hili andiko hapa ni tajiri sana,
I can have 2 days explaining what is there.
naweza nielezea kwa siku mbili ambacho kimo humu ndani.
But what I want you to take from this,
Ninachotaka uchukue kutoka hapa leo
in the context of our teaching this morning,
kuhusiana na mafundisho yetu asubuhi ya leo
is that meditation
ni kwamba kutafakari
is applying your heart
ni kuutia moyo wako
that you may get wisdom.
ili uweze kupata hekima.
And wisdom is always the solution to the problem that you have.
Na hekima ni suluhisho ya shida ambayo unayo.
Now the preacher is saying he couldn't get wisdom through prayer.
Mhubiri hapa anasema hakuweza kupata hekima kupitia maombi.
We know the story of this man who is writing here.
Tunafahamu hadithi ya mtu aliyeandika kitabu hiki.
This man is Solomon.
Huyu mtu ni Suleiman.
We know one day he was somewhere praying,
Tunafahamu kuna siku alikaa mahali akaomba
and God appeared before him, and God gave him a promise.
na Mungu akamtokea, na Mungu akampatia ahadi, nitakupa hekima.
I will make you wise. But that wisdom was not deposited.
Lakini hiyo hekima haikuachiliwa pale pale,
It was not given like that.
haikupewa kwake hivyo.
For anything from God, his microphone as Yazima is. For anything from God
Chochote ambacho kinatoka kwa Mungu
to work in your life,
ili kifanye kazi maishani mwako,
there is a responsibility that you need to do.
upo uwajibikaji ambao lazima ufanye.
And this preacher is saying, I applied my heart
Na mhubiri hapa anasema, nimeutia moyo wangu kuijua hekima.
to know wisdom. He was meditating.
Alikuwa akitafakari.
Through meditating, wisdom, which was promised to this man, was activated.
Ni kupitia tafakari hekima ambayo iliahidiwa kwake iliweza kuamshwa.
The things God is speaking to you,
Mambo ambayo Mungu anasema
some of them are not deposited.
baadhi yake bado hayajaachiliwa.
Like when you go to the bank, you deposit your money there.
Kama unavyoenda benki, unaweka hela zako pale.
God does not deposit his own wisdom to you.
Mungu haweki hekima yake hivyo.
He wants you to be responsible.
Anakutaka kwanza wewe uwajibike.
There are things you must do.
Yako mambo lazima ufanye,
And one of the things that you have to do
na baadhi ya hayo unataka ufanye
is to study.
ni kusoma,
Is to study.
ni kusoma.
And after studying the word,
Baada ya kulisoma neno,
you think through it.
unalitafakari ulilolisoma,
Thinking through the word
kufikiria hilo neno
is what the Bible is saying, meditating.
ndio ambacho Biblia inasema kutafakari.
You must think
Ni lazima ufikirie kupitia neno hilo.
through the word. Wapendwa wengi tumekuwa ni watu wa kulia,
There are people of just weeping,
watu wa kuomba
just praying people and crying.
na kulia, lakini kwa sababu hatutapati muda wa kutafakari, kufikiri, inakuwa ngumu Mungu kuiweka hekima itakayofanya kazi kwenye maisha yetu.
We don't get time to meditate and to think. It's like we're going to put the wisdom that we should work in our lives.
Kabla hujaenda mbali, nisikilize.
Listen to me.
Unajua mambo mengi Mungu haji kufanya yeye.
God doesn't do things by his own.
Mambo mengi unafanya wewe kwa nguvu yake.
You do many things by his power.
Mambo mengi unafanya wewe kwa maelekezo yake.
You do most by his directives.
Sasa kama utaomba lakini huipati hekima yake, yale mambo yatabaki hivyo hivyo, kwa sababu mamlaka ya kuitawala dunia na kuisimamia, kusababisha mambo yanayotakiwa kutokea na yasiyotakiwa kutokea, imeachwa mikononi mwako.
If you pray, you don't receive his. They will remain the way they are. Authority to rule over the earth and to rule those things supposed to happen. It's upon your hands.
Sasa utajua kitu gani kinatakiwa kufanyika
What is not supposed to be done
kama hupati muda wa kutafakari.
if you have no time to meditate upon.
Elewa, kama hukuwa unajua, mambo yote yanajibiwa kwa hekima ya Mungu.
Understand. If you did not know, all things are answered by the wisdom of God.
Hata Yesu alisema, ukitaka kujua, angalia watoto wa hekima.
Even Jesus said, if you want to know, look upon the kids of the wisdom.
Ikiwa ina maana mambo yote yanayofanyika duniani yanatokana na hekima.
All that is done is through wisdom.
Kinachotendeka kwa sababu ya hekima Kinaitwa watoto wa hekima.
What is done through It's called the children of wisdom.
Sasa anasema yanayotokea ndio yatakayokuwa yana justify the wisdom behind.
So what is happening? They will be justifying the wisdom behind.
Kilichotokea kitathibitisha hekima nyuma ya hilo jambo, kwamba ilikuwa ni hekima ya kweli, ilikuwa ni hekima mbaya.
What happened? It will justify the wisdom behind the which was a true wisdom or a false wisdom.
Kwa sababu duniani hapa ziko hekima tatu.
Because here on earth, there are three kinds of wisdom.
Kuna hekima ya mwanadamu,
There's the wisdom of man,
kuna hekima ya shetani, lakini hekima ya mwanadamu inaitwa ndio hekima pia ya shetani.
wisdom of the devil, but the wisdom of man is also the wisdom of the then there's the wisdom of God.
Halafu kuna hekima ya Mungu ambayo hiyo sio ya mwanadamu.
It's not of man.
Mwanadamu anaipata kwa ushirika na Mungu.
We get through the fellowship with God.
Sasa kuokoka, hiyo ni certificate ya kuipata hiyo hekima ya Mungu, lakini si maana yake kwa sababu tu umeokoka na kwa sababu umeomba ile hekima itafanya kazi na wewe.
Now, being born again, you get to receive the wisdom of God. It does not reach because you're born again, because you're praying, the wisdom will walk with you.
Hivi unajua kinachoponya ni hekima ya Mungu?
You know what? He's the wisdom of God.
Unafahamu kwamba kinachotenda miujiza ni hekima ya Mungu?
What miracles
Kinachofanya watu wafanikiwe ni hekima ya Mungu.
must be the wisdom of God.
Kinachosimamisha ndoa ni hekima ya Mungu.
It's the wisdom of God.
Kinachokufanya ufaulu masomo ni hekima ya Mungu.
It's the wisdom of God.
Kinachokufanya ufanye huduma vizuri ni hekima ya Mungu.
It is the wisdom of God.
Sasa hiyo hekima haiji tu kwa sababu uliomba.
Now that wisdom, not because you pray,
Inafanya kazi utakapoanza kujifunza kuwa mtu wa kutafakari,
it works when you start learning to be a meditative person,
mtu wa kufikiri.
a thinking person.
Watu waliookoka wengine wanadhani labda ubongo hauna umuhimu, uwezo wa kuwazua mambo hauna maana.
Maybe born again, maybe the brain does not have any thinking thing that happened.
Mungu aliyekuokoa alikuokoa akiwa ameshakutengenezea ubongo.
The God who saved you, He had made the brain already.
Ubongo lazima utumike.
You must use your brain.
Tumia akili yako kwenye mambo mengi tu, lakini si maana yake yale unayoyawazia wewe.
Use your brain in many things. What you only think upon.
Upate tu muda utulie peke yako, halafu uchukue neno la Mungu, uchukue yanayotokea maishani mwako, ukiwa unajiuliza ni kipi nifanye katika haya, mbona hiki na hiki na hiki kiko hivi, wakati neno lako linasema hivi na hivi na hivi.
You get time and be alone. Take the word of God and what is happening in your life. When you're asking yourself, what should I do? Why is it when your word is saying this and this?
Na kama utanielewa, hata usiwahi kuomba,
If you'll understand me, don't even have to pray.
anza na kutafakari, na kile utakachokipata kwenye tafakari yako ndicho kipeleke kwenye maombi.
Start by meditating. What you get from your meditation, take it in prayer.
Kitakuwa na nguvu kwa sababu kitatoka moyoni mwako.
It will have power because it comes from your heart.
Hivyo unajua kuna vitu viko tu akilini mwetu na tunaweza tukadhani tunaamini wakati bado hatuamini, kwa sababu jambo likiwa bado liko akilini, hiyo bado sio imani.
You know, things are only in our mind. And we think we believe. Why we don't believe. When something is still in your mind, that is not faith.
We call it presumption.
Ni kudhania tu na wala sio imani.
It's not faith. Kwa hiyo ukitaka mambo yaende katika maisha yako,
If you want things to move in your life,
jifunze kutafakari.
you should learn to meditate.
Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 63.
Let's look in the book of Genesis and 24, verse 63.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Mwanzo 22, 20 na 24. Yes, amen.
Genesis 24
Mstari wa 23.
and verses 63.
24 verse 63, the Bible says, and Isaac went out to meditate in the field
24, Biblia. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni,
toward evening. And he lifted up his eyes and saw,
akainua macho yake akaona, tazama,
and behold, there were camels coming.
kuna ngamia wanakuja.
Unaona waziwazi hapa, huyo mtu anaitwa Isaac,
You see openly here, this man is called Isaac,
mtoto wa Ibrahimu, baba yetu wa imani.
a son of Abraham, our father in faith.
Alitoka akaenda mahali ambako alikuwa peke yake.
He went out and he where he was all alone.
Hakuna mziki, hakuna watu wanaongea, hakuna TV.
There is no music, no one speaking, there is no TV.
Ametulia peke yake,
He was still there alone.
anatafakari.
He was meditating.
Hii ilikuwa ni tabia ya watu wengi wa kimungu siku zile.
It was an attitude of many people of God those times.
Hivyo unajua watu wengi waliopata mafunuo mengi na maono makubwa ni watu waliokuwa wanafanya hivyo, kwa sababu kwenye kutafakari huko ndiko Mungu anakuja.
People who got most and great visions. People who used to do that. Because when meditation, it's where God comes.
Tofautisha, kuomba ni wewe unasema na Mungu,
Differentiate. Your praying is just speaking to God.
lakini kwenye kutafakari unampa Mungu nafasi ya kusema na moyo wako.
But in meditation, you give God a time to speak to your heart.
Mungu anakupa mwelekeo,
God gives a direction.
maana yeye anajua alishakupa mamlaka kuisimamia dunia.
He knows he gave authority to rule upon
Hayo masumbufu mlionayo nyumbani mwenu, kati yako na mkeo, kati yako na mmeo, kati yenu wazazi na watoto wenu, liko jibu ambayo ni hekima ya Mungu.
you have in your marriage, between you and your husband, parents and children. There is an answer, which is the wisdom of God.
Haitakuja kwako baba wala haitakuja kwako mama bila kutulia na kutafakari.
It won't come to your father or to your wife without being still and meditating.
Hayo mambo ya ofisini kwenu unaona kama hawakutendei sawa, hayataondoka tu kwa sababu naomba.
Things in your office and they're not doing right with you. They won't do it because on
Ni lazima upate muda wa kutulia, utafakari,
you must get time and be still and meditate.
utakuja kuona kwanza hata sababu ya jambo lenyewe na nini ufanye ili utoke.
You just come and see the reason of that thing and what you should do to just come out of it.
Sijui nasikilizwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mtu wa imani haishi kuomba tu.
A faith person, they don't end up in praying.
Omba.
Yes, pray.
Katika maombi kuna neno la Mungu huwa linakuja moyoni.
You pray, the word of God comes to your heart.
Lichukue, lisome, litafakari,
Take that word, read it, meditate upon it,
omba tena.
and then pray again.
Kuna kitu kinakuja moyoni mwako,
Something else comes to your heart.
kitafakari.
Meditate upon it.
Lakini umeanzaje?
How did you begin?
Umeanza kwa kutafakari hali ulionayo, lakini ukilinganisha na neno la Mungu.
You meditate upon the issue you're going through, comparing it to the word of God.
Hauyawazi hayo unayoyaona, ila unawaza neno la Mungu juu ya hayo mambo.
You don't think of what you see. You think the word of God upon what you're going through.
Hapo ndipo utaona jawabu.
That's when you're going to see your results.
Iko nguvu ndani ya kutafakari.
There is power in meditation.
Angalia neno la Mungu tena
Look again in the Word of God,
katika kitabu cha Yoshua.
in the book of Joshua.
Kitabu cha Yoshua
In the book of Joshua,
sura ya kwanza.
chapter 1.
Huyu anaambiwa mtumishi wa Mungu Yoshua,
These words were taught man of God Joshua
ambaye hapo kabla aliitwa mtumishi wa Musa.
before he was a servant of Moses.
Biblia inasema katika sura ya kwanza na mstari wa 8.
The Bible says in chapter 1 and verses 8, what does the word of God say?
Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje?
What does the word say?
Anasema, this book of the law
It says, kitabu hiki cha Torati
shall not depart from your mouth.
kisiondoke kinywani mwako.
That means speak the word.
Inamaanisha tamka neno.
When you sit down to speak with your wife,
Ukikaa kuongea na mkeo,
to speak with your husband, to speak with your children, speak the word.
kuongea na mume wako, kuongea na watoto wako, ongea neno la Mungu.
Even when you are alone, speak the word.
Hata ukiwa peke yako tu, ongea neno.
And when you speak the word whilst you are alone,
Ukiongea neno ukiwa mwenyewe,
that is meditating.
huko ni kutafakari.
The other meaning of the word meditating is to speak again and again
Maana nyingine neno kutafakari ni kuongea kitu tena na kitu hicho hicho.
the same thing. The right English word is to mutter.
Neno sahihi ni kumata, kurudia rudia.
Unaongea maneno yale yale.
You mutter the very same word.
Kwanza kwenye moyo wako, Pili, unasema huku unayasikia.
First in your You speak when you hear it.
Unavyofanya hivyo, nguvu yake ni hii, inafanya hilo neno lijae moyoni.
The power is, it makes the word to be filled in your heart.
Utakapokuja kulitamka kwenye maombi, hilo neno haliwi tupu, linakuwa ni neno lenye nguvu na lazima lisababishe kilichokusudiwa.
When you speak it in prayer, that word is not it's the word in power. It must cause things to happen.
Unaelewa, mtumishi wa Mungu?
You understand?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anasema neno la Mungu lisitoke kinywani mwako,
The word of God shall not depart from thy mouth.
ikimaanisha mazungumzo yetu yaongozwe na neno la Mungu, lakini na yale yanayokuja kichwani yaongozwe na neno la Mungu.
Meaning all our discussion to be led by the word of God. And those that comes to your mind to be led by the word of God.
But you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it.
Bali utayatafakari maneno hayo usiku na mchana, upate kuangalia na kutenda sawasawa na yote ambayo yameandikwa humo.
Sasa hili jambo ni rahisi kulisema.
It's easy to speak.
Kama hivi mimi hapa ninavyokuambia,
Like how I'm telling you now,
naweza nikawa naona ni rahisi kwa kuwa nakuambia wewe.
maybe it's easy because I'm telling you.
Na wewe unaweza ukadhani ni rahisi kwa sababu nimeambiwa.
You think it's easy because I'm told.
Lakini aliyewahi kujaribu kufanya kitu hiki anajua kitu hiki ni kigumu.
Who has tried, they know how hard it is.
Ndio unaweza ukaelewa hata imani sio jambo jepesi watu wanavyodhani.
And even faith is not as easy as people think.
Imani sio jambo jepesi.
Faith is not easy.
Sikiliza, kawaida akili yako kama unaumwa inawaza ugonjwa.
Listen. Normally, your mind, if you it thinks about the disease
Mbaya zaidi, daktari amesema ugonjwa huu hauna dawa, lakini nimeshaupata.
the doctor has spoken, it's an incurable disease. Now I have it.
Kwa hiyo akili inawaza labda nakufa, na ni kwa nini umekuja kwangu, maskini mimi?
Your mind, I will die. Why is it coming to me? I am very poor.
Natoa tu mfano.
An example.
Ni kawaida mtu yeyote mwenye akili sawasawa lazima atawaza hivyo.
It is normal. Any person the right, you must think that way.
Nimeenda nimeangalia vitabu vya biashara yangu, vitabu vya mradi wangu, inavyoonekana huu mradi karibia unafilisika.
I have gone and the books of my business, of my project, the way they look. I'm going to close this project.
Kwa hiyo kuwaza ya kwamba nafilisika, lakini mtaji nilikopa nitalipaje?
To think that I'm going bankrupt. But I borrowed a capital. How am I going to pay this?
Tayari BP inapanda.
Your pressure has to rise.
Mawazo ya namna hiyo sio dhambi.
Something. It's not a sin.
Unawaza sawa sawa kama mwanadamu, lakini unapaswa uyalazimishe, uwaze kinachosema neno la Mungu.
Don't think equal You're supposed to force. Think what the word of God says.
Sio rahisi, lakini unapaswa ujilazimishe.
It's not easy. You must force yourself.
Kwa upande mwingine, Mtume Paulo anakuambia yateke nyara hayo mawazo,
Apostle Paul said, you must take them by force.
yapate kutii neno la Kristo.
So as to obey the word of Christ.
Yateke nyara,
You must take all of them by force.
teka nyara,
Take them by force.
yalazimishe, yawaze ambacho Mungu anasema juu yako.
You should force them. Think what God is saying upon you.
Akili ya kawaida ingesema kwa sababu ya jambo hili ninakufa,
And never mind, because of this, I'm going to die.
kwa sababu ya jambo hili nimekwisha.
Because of this, I am finished.
Lakini neno la Mungu nasemaje?
What does the word of God say?
Sitakufa bali nitaishi, nipate kuyasimulia mapenzi ya Mungu, nipate kusimulia wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, sio mbinguni, katika nchi ya walio hai.
I will not die, but I to tell the goodness of God, to tell the goodness in the land of the land of the living.
Kwa hiyo nalazimisha mawazo yangu yawe ni kwamba sitakufa, sitakufa.
I am forcing my thought that I'm not going to die. I will not die.
Kwa hiyo wazo nataka kuja la kishetani, ninakufa, na yateka nyara hayo mawazo.
Take them by force. I am not going to die.
Sitakufa, sitakufa, sitaachika, sitafilisika.
I will not die. I won't be divorced.
Hii biashara sio yangu, ni ya Bwana Yesu.
Jesus.
Utakapoendelea kunena namna hiyo, unasema kiwa moyoni, baadaye unaanza kutamka.
When you speak like that, you speak in your heart. Later you declare them.
Ukiendelea kutamka, baadaye utaona ujasiri ndani.
When you matter, you find boldness in speak them by what comes to your heart.
Tamka kwa imani kile kinachokuja moyoni, moja kwa moja utakuwa umebadilisha kilichokusudiwa, kitafanyika kama unavyotaka.
One way, you will have changed what was it. It will be how you want it to be.
Hebu sema amen.
Sema tena amen. Maana wewe ni mtawala pamoja na Mungu.
You are a ruler together with God.
You have dominion.
Unao utawala.
Mungu hafanyi kazi mwenyewe.
God does not work.
Wewe ni mtendakazi pamoja naye.
You work together with Him.
Sio wakati wa kuhubiri tu.
Not a time of preaching only.
Sio wakati watu tunaodhani tunamtumikia Mungu.
Not only we think
Ni kwa maisha yako yote.
it's all our lifetime.
Ni masaa yako yote 24.
It's in all 24 hours.
Wale tulio na mazoea ya kufurahi wakati mambo mazuri
Those who have this rejoicing when in good times
na kuhuzunika na kukata tamaa mambo yanapokuwa mabaya, yaani sisi hatuko kabisa kwenye imani.
and when things are becoming bad, we are not in faith.
Mtu wa namna hiyo hahesabiwi kwenye imani.
We are not counted in faith.
Hivi umesikia ninachosema? Lazima ulazimishe moyo wako
You must force your heart
kuendana na neno la Mungu.
to go according to the word of God.
Kwa hiyo hali ni ya kuhuzunika.
It's a sorrowful situation.
Kataa kuhuzunika, kwa sababu moyo wako unauambia kila ambacho Mungu amesema, na kwa sababu unaamini unaanza kufurahia, kwa sababu hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Deny to your heart is telling what God is saying. And because you believe, you now rejoice. That is how it's going to be.
Unamchanganya hata shetani mwenyewe aliyedhania kwa kukuonyesha hayo mambo,
You confuse the devil who thought by showing you these things
wewe utatishika.
that you can be terrified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna simulizi inaelezwa.
There's this story being told.
Mchungaji mmoja alikuwa na mtoto wake mdogo.
One pastor, he had a small child
Sasa wanajiandaa kwenda kanisani kama hivi tulivyokuwa tunajiandaa asubuhi.
preparing to go to church like they were preparing this morning.
Ghafla mke akatoka nje akaanza kulia, kwa sababu ni mila ya maeneo yale kwamba mkifiwa mnatoka nje mnalia ili majirani waje kuwafariji.
Then suddenly, the wife went out and she began weeping. It's the custom of that place. When you lose a person, you go out and you cry. So the neighbor to come and console you.
Sasa mume wake akamwahi, mke wangu unalilia nini?
The husband just went up and wife, are you crying?
Akasema, hujaona mtoto wetu amekufa?
Haven't you seen? Our child is dead.
Naye akakimbia kwenda kuangalia, na kweli mtoto yuko kitandani, motionless, lifeless, hopeless.
He rushed to go and see. And surely was dead. He was coming hana uzima ndani yake. Hana tumaini kabisa.
Hapo hapo mke akasema, sasa tunaenda kanisani wakati tumefiwa.
The wife said, I will enter the heart of somebody has died here.
Akamwambia hivi, ni sawa,
The husband said, it's okay.
lakini sisi tumeitwa kuhubiri neno la Mungu.
We are going to preach the word of God.
Lazima niende kanisani nikahubiri neno.
I must go to church and preach the word.
Na ujumbe aliokuwa anaenda kuhubiri ni imani.
And the message he went to preach was faith.
Kwa alisimama akahubiri kana kwamba hakuna kitu chochote.
He stood and preached like nothing had happened.
Lakini kama mwanadamu, mwishoni nitaelewekaje?
But you know, like man, at the end, how will people see me?
Kama vile ilivyo siku hizi.
Like the way it is today.
Yaani ni kama vile wachungaji wao huwa hawapati matatizo.
Pastors don't get problem.
Likitokea tatizo nyumbani kwako, yani haraka haraka ametoa kafara.
When something happens, quickly I've already sacrificed someone.
Unaona? Sasa mchungaji akasimama akawaambia waumini,
The pastor stood and told the brethren,
tunamshukuru Mungu kwa ibada hii, lakini jamani wenzenu tumeacha nyumbani
we thank God for the wonderful service. At home we have left.
mtoto wetu akiwa hayuko sawa, tunadhani atakuwa amekufa.
We think that child is dead.
Sasa jamani, sasa nimeshamaliza kuhubiri.
I have finished preaching.
Akaanza kulia,
He began crying
kwa sababu naye ni mwanadamu.
because it's also a person.
Kufiwa na mtoto wako si jambo jepesi.
Losing a child is not easy.
Kwa hiyo akaanza kulia.
He began crying.
Wazee wa kanisa, waumini wakamsindikiza kwenda nyumbani.
And the members, they escorted him to go back home.
Lakini wanafika nyumbani wanamkuta mtoto anacheza nje.
On reaching, they found the baby playing outside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu tuanze kujifunza kanuni za imani.
Let's learn these principles of faith.
Unapoujaza moyo wako na unayoyaona, unampa nafasi shetani ya kushinda.
When you fill your with what you see, you're giving a devil a place to win.
Unampa shetani nafasi ya kufanikiwa.
You are giving a place to prosper.
Lakini jifunze kuyatafakari yaliyoandikwa humo.
Just learn. Meditate what is written
Wapi? Kwenye kitabu cha Biblia.
in the Bible.
Na sasa wale wasiosoma Biblia, utafikiria nini?
Those who don't read the Bible, what do you think about?
Utatafakari nini?
What do you
Ndio maana ni vizuri uwe msomaji wa Biblia.
Good, you be a Bible reader.
Kabla hujanunua kitenge, kanunue Biblia, ni 15,000 tu.
Before buying a Bible only 15,000.
Uwe nayo Biblia yako mwenyewe.
Have your own Bible.
Labda kwa wale ambao huwa hamwezi kusoma kwa sababu kupata nafasi ya kusoma, lakini kama unaweza, nunua simu, waambie watu wanaojua wakuwekee huko application ya kusoma Biblia, iwe na kusomea simu yako.
Maybe if you can't read, you never got time to go to school. But if you're able, buy a phone. Tell those that know to put for you the application of an audio Bible.
Unabonyeza, inakusomea Mathayo sura ya kwanza.
You just press. It reads for you Matthew.
Umechoka, unazima.
You're tired, you stop.
Siku inayofuata Mathayo sura ya pili.
The coming day, Matthew chapter 2.
Ili neno la Mungu liwepo ambalo utakuwa unalitumia kubadili mawazo yako yalingane na neno la Mungu.
That the word of God to be there. That you'll be using it to change your thinking. To go according to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza.
Now listen.
Kwa mfano mlioolewa, kwa mfano mliooa, hao wenzi wenu ni wanadamu.
Example, those who are married. Those who are married. Your partners are human beings.
Hautakuta hata siku moja mtu mkamilifu, hayuko duniani.
You can't find a perfect person. They are not there on earth.
Kwa hiyo kutakuwa na makosa tu wanaoyafanya, lazima yatakuwepo, hata kama amejaa Roho, hata kama siku zingine anaweza akahubiri neno la Mungu na miujiza ikatokea, bado yule ni mwanadamu, kuna makosa anayofanya.
They'll have faults they're doing. They have faults. Even if they're fed by the Spirit. They can preach the word of God and miracles can happen. He is still a human being. There are faults he can do.
Lakini unafikiri ni kwa nini watu waliookoka wamefika hatua sasa hivi ya kuwa wanaachana?
Do you think why? The born agains, they reach a point now that they just divorce one another.
Unafikiri shetani amebadilika au Mungu amebadilika au wanadamu hawa unadhani wamebadilika?
You think the devil has changed? Or God has changed? Or men have changed?
Hata kama tunadhani ni kizazi, lakini tatizo ni kwamba watu hawajataka tu kushika neno la Mungu,
Even if it's a generation. People, they don't want to hold on to the word of God.
kwa sababu neno la Mungu linasema, hebu soma wewe kwenye Kiswahili, Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8.
Because the word of God says, okay. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Sasa mme wako umemfumania,
Now maybe you've caught your husband.
hicho ulichokiona ni kitu safi?
Is what you saw clean?
Hicho alichokifanya ni kweli?
Is what doing, is it true?
Kwa hiyo hicho hukitafakari.
You don't meditate upon that.
Mke wako amepoteza pesa,
Your wife has lost money.
hicho sio kitu kisafi, sio kweli, sio sifa njema, sio wema.
It's not a clean thing. It's not true. It's not a good attitude. It's not goodness.
Unalazimisha akili yako isiende kwenye hayo.
You force your mind not to go there.
Jilazimishe kukumbuka mema aliyowahi kufanya.
Force us to remember the good thing has done to you.
Jilazimishe kukumbuka sifa njema.
Remember the good attitudes.
Jilazimishe kutafakari kweli.
Force to meditate upon the truth.
Unajua wengi wetu hatujui neno kweli maana yake.
Know the meaning of the word truth.
Kweli sio maana yake kitu kilichotendeka na nimekiona na kihakikisha.
Truth is not what is done and I have seen and I have confirmed it.
Maadamu hakilingani na neno, sio kweli.
It's not according to the word. That's not true.
Sio kweli.
That is not the truth.
Kwa sababu kweli ni neno la Mungu.
The truth is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tafakari kweli.
Meditate upon the truth.
Kweli inasema mimi Mungu nachukia kuachana.
The truth says, I hate divorce.
Kwa hiyo wazo lako lijae
Your thinking should be filled
kweli ya Mungu kwamba Mungu anachukia kuachana.
that God hates divorce.
Usiwaze hayo mengine.
Don't think of otherwise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Natumia huo kama mfano tu.
I'm using as an example.
It applies to all endeavors of your life.
Inatoka katika masuala yote ya maisha yako.
Kataa kuwaza unayoyaona.
Reject to accept what you see.
Eti madam ni mambo niliyoyaona yamefanyika.
It's what I have seen happening.
Tena wengine tumeambiwa tu mambo tu aliyosema dada yako, shangazi, baba mkubwa, baba mdogo, rafiki, anaweza akawa na jambo moyoni usilolijua, kwa sababu hawa wanadamu waache hivyo hivyo walivyo.
Others, we are only told. Things have been spoken. Your sister, your aunt, maybe your uncle, maybe even a friend. They may have something in their heart that you don't know about. Leave men the way they are.
Wako vizuri leo, kesho wako vibaya.
They are good today. Tomorrow they're in worse.
Hawa wanadamu sio wa kuachia moyo wako wote.
Don't leave your heart to men like that.
Hata anayekula vya kwako wewe usimwamini sana.
Even the one eating your food. Don't believe in them that much.
Biblia imesema usimwamini hata alalaye kifuani mwako.
Don't believe the one who sleeps upon your chest.
Sembuse unayemwona tu mtaani, sembuse tu uliyemkuta kanisani.
The one you just meet on the street. The one you met in church.
Usiamini kila kitu.
Don't believe in everything.
Mtu anaweza akakwambia mambo kwa sababu anataka kuibie mme wako.
People can tell you something because they want to steal your husband.
Mtu anaweza akakwambia mambo kwa sababu anataka kuibie mkeo.
They can tell you things. They want to take your wife.
Mtu anaweza akakwambia mambo kwa sababu anataka kuharibie huduma.
They can tell you things. They want to destroy your ministry.
Mtu anaweza akakwambia mambo kwa sababu anataka urudi nyuma.
They want to tell you things. They want you to backslide.
Hupaswi kuyasikiliza ukayaamini yote.
Don't listen and believe in them.
Lakini pamoja na hayo,
And together with that,
hata kama umejua wewe mwenyewe na kibinadamu ni kweli, lakini kiroho sio kweli,
even if you have just known them, and it is true in humanity, but the spirit realm is not true, you just leave them.
unayaacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyawazi hayo.
You don't meditate upon them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kutafakari neno la Mungu ni kwenda kinyume na yanayotokea.
Meditating the word of God is going against what's happening.
It's like the river is flowing.
Ni kama vile mto unavyotiririka maji.
You are not going downstream.
Haushuki chini.
Where the river is going, you go out upstream against the river.
Kule ambako mto unaelekea, wewe unapanda kinyume. Kinyume na kule ambako mto unaelekea.
Going against the river, if you are a swimmer, needs more strength and power than going downstream.
Kwenda kinyume kule mto unapoenda, unahitaji nguvu zaidi kuliko kuteremka nao unakoelekea.
Kwa hiyo wewe unapoamua kutafakari ni kama unaogelea kinyume na mto.
When you decide to meditate, it's like you're swimming against the direction of the river.
Unaenda kule maji yanakotoka.
You go where the water comes from.
Kwa hiyo utatumia nguvu nyingi.
You use more power.
Ni kama upepo, badala ya kwenda unakoenda, maana wako watu fata upepo, wewe sio fata upepo, unakwenda unakotoka upepo.
It's like the wind. Instead of going where it is going, there's those who follow the wind. You are not a follower of the wind. You go against the wind.
Haupelekwi na upepo, haupelekwi na hisia.
You're not taken in by the wind. You're not taken by your emotions.
Oh, nimeamua mimi ni mtu wa imani, nitaishi kwa neno, maana mwenye haki wangu ataishi kwa neno.
I am a person of faith. I'm going to live by the word. He's going to live by my word.
Ndio maana ya kuishi kwa imani.
That's believing by faith.
Kwa hiyo sitafuatisha hisia zangu, hata kama wanawake ni watu wa hisia, sitafuata hisia zangu.
I won't follow my emotions. Even if women emotional people, I won't follow my emotions.
Nimepewa ubongo kwa ajili gani?
I'm given brain why?
Ndio maana najua 2 kujumlisha 2.
I know 2 plus 2.
Sikuijua kwa hisia, nimeijua kwa akili.
I did not know it by emotions. I knew by my brain.
Ninazo akili, nitazitumia akili zangu kuyawaza niliyoelekezwa.
I have brain. I will use my brain to think what I'm being directed.
Lolote lenye sifa njema, lolote lililo jema, lolote na wema ukiweko wowote, lolote lililo la kweli, nitayatafakari hayo.
Whatever is good. Whatever is good. Whatever has goodness. Whatever is true. I'll think upon that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu nikwambie kitu kingine.
Let me tell you something else.
Kwa mfano nyie mnaouza,
Those who are selling things,
unauza vitu, huwezi kupata wateja.
maybe you're selling goods. You can't get customers.
Yaani nakwambia hivi, huwezi kupata wateja kabisa kama unawaza hivi.
You can't get customers if you think like this.
Yaani maduka yote haya ningekuwa peke yangu hapa, yaani ningepiga hela.
All these shops. If I was alone here, I would have gotten so much money.
Sasa umewaza hivyo, yaani umempa adui yako nafasi, hakutatokea wateja, mwisho mtaji utaisha.
You're thinking like that. You have given your enemy the opportunity. You won't have customers. At the end, you lose your capital.
Kwa hiyo yale uyawazayo hayo ndio utakayoyaona.
What you think upon is what you're going to see.
Hata wote najua wote tunahitaji fedha,
We all need money here.
na wamekweka watu wengi sana wanaotukataza eti tusiseme pesa, mambo ya pesa kanisani.
Many people, they just reject us. We don't say about money in church.
Lakini mtu wa imani ataishi kwa imani.
The faith will live by faith.
Yote yote.
All in all.
Hata pesa ni kwa imani.
Even money is by faith.
Sasa sikiliza, pesa haziji kwa sababu tumefanya biashara.
Now listen. Money is not coming because you have done business.
Haziji kwa sababu tumefanya kazi.
Money does not come because we have worked.
Kwa sababu utapata mshahara, ndiyo, lakini pesa itapitiliza.
You can get your salary, yes, but the money will just go through.
Pesa inakuja kwa mtu ambaye moyo wake
Money comes the person in his heart.
unaamini anastahili kuwa nayo.
You believe they deserve to have the money.
Kwa hiyo tulia.
Just be still.
Nilivyowaambia mwanzo wa mwaka, hebu kaa chini, angalia mambo ambayo unataka Mungu afanye.
When I say in the beginning of the year, sit down. Look what you want God to do for you.
Mwingine mambo yako yanaweza kawa bilioni kwa sababu umefika kiwango hicho, na ndio maana unayawaza hayo.
Maybe they're billion wise because you're in that position. So you think upon that.
Lakini mwingine labda amefika milioni 100, ndiko alikofikia, na ndio maana unaamini.
And 100 million. It's where they have reached. That's why you believe.
Mwingine anaweza kawa ni milioni 10 tu, lakini kaa chini, andika, halafu jaza moyo wako hayo mambo,
Maybe only 10 million. But sit down, write. Fill your heart what you have written.
kwamba pesa mwaka huu lazima ije milioni 100, lazima ije bilioni 1000.
That money this year, it has to come 100 million. It has to come billions.
Sasa biashara zako, ajira yako, shughuli zako zingine zitaleta hiyo fedha, lakini cha kwanza ni moyo wako unayoyawaza,
Now, your business, your employment, your other project, they'll bring that money. First, your heart. What you think upon.
unayoyawaza.
What you meditate upon.
Hapa kanisani sijajua kama amekuja huyo mtu, lakini hata kama yupo, natumia tu maisha yako kwa mfano tu, so don't usikwazike.
Here in church, maybe if they're here, I'm using your life as an example. Don't be offended.
Alikuja akaniambia, ni dada, akasema mimi nashindwa kuelewa sana, mimi nikitoka ninauza vyote nilivyotoka navyo, lakini mwenzangu akitoka hauzi.
They came and told me, it's a woman. I fail to understand. You know, when I go out, I sell all that I had. But when my neighbor goes out, they don't sell.
Nikamuuliza, unafikiri ni kwa nini?
I told her, you think why?
Sijajua sana, ndio maana nimekuja.
I really don't know. That's why I came.
Lakini kuna siku rafiki yangu mmoja aliniambia, wewe unauza sana, twende wote.
But there's a day my friend, he said, are you selling a lot? Let's go together.
Lakini tumetoka tu, akaanza kusema, yani pesa, ilikuwa ni wakati ule wa Magufuli, sijui pesa Magufuli kazificha,
We just came out. As I was saying, you know, money. So at the time of my late Magufuli, you know, money. Magufuli has hidden the money.
yani watu hawana pesa, yani anasema siku hiyo hawakuuza
People don't have money, I tell you. That day they did not sell anything.
kwa sababu anawaza kinyume, hatauza.
Because you're thinking against that you're not going to sell.
Na ndio maana wengine hapa hamuuzi, hampati pesa, halafu pia hata upati mume, upati mke.
That's why others here, you don't sell. You're not getting money. You don't even get a husband. You're not getting a wife.
Ni moyo wako, unajua moyo ndio unaofukuza watu, kwa sababu unawaza nimeshakuwa mkubwa sana, tapata mume wapi?
It is your heart, I tell you. Your heart chases away people because you think, I am now elderly. Where can I get a husband?
Mimi sina muonekano kama wengine, nitapata wapi?
You know, I'm not like the others. Where can I get?
Wakati dunia hii imejaa watu wa kila namna.
This world is full of people of all kinds.
Usidhani mpaka uvae suruali ndio utawapata watu.
You don't have to put on a trouser that you can get people.
Kwanza kwa kuvaa suruali hiyo unaweza ukapata tu wanaovutiwa na umbile lako.
By putting the same trouser, you get those who are attracted to your body.
Si unajua hao si waoaji?
You know, they're not want to marry.
Unajua wanachotaka watu wa namna hiyo.
You know what they want, those people.
Sio lazima uwe na sketi fupi ndio mambo yatakuwa yamekitiki.
Not a must to put on a short cloth. Things come tick, you know.
Maana unajua wanaoangalia hizo sketi za namna hiyo na wakavutiwa, mara nyingi hawavutiwi na mke, wanavutiwa na kitu chao kingine.
Those look upon such skirts and to be attracted. They don't want a wife. Just something else in their mind.
Na watu wa namna hiyo sio waoaji.
Those people, they don't marry.
Na nataka nikwambie hata kanisani hapa wapo,
Even in church, they are here.
ndio maana wanakusumbua.
They just tend to trouble you.
Lakini jichanganye tu wakubalie.
Mix yourself and agree.
Baada ya kupata wanachokitaka unaachwa kwenye mataa, kwa sababu hawakuwa waoaji.
After getting what they want, they just leave you like that. They are not people to marry.
Punga mkono wako.
Just wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini if you want to attract a soulmate,
Kama unataka kuvutia mtu wa maisha yako kabisa, mtu ambaye ataishi na wewe katika maisha hayo unayoyaona,
someone who shall live with you in this physical life, you must believe from within your heart.
lazima uamini kwanza kuanzia moyoni.
Amini tu.
Just believe.
Amini tu.
Just believe.
Mbona mimi siku niliyoamua na kwenda kumwambia mdada huyu, nimemkuta kule Mzumbe na walikuwa wanajiandaa na mitihani, na kwa sababu alikuwa busy hata hakuwa amechana nywele.
The day I decided, I'm going to tell this beautiful lady here. I found her in Mzumbe, preparing the exams because she was busy. She did not even,
Kwa hiyo usidhani nywele zako kuwa sijui zikoje ndio utapata mume.
maybe your hair is like this, you get a husband.
Usidhani sijui mvao wako wa namna gani ndio utapata mume.
Maybe the way you appear with your clothes, you get a husband.
Hapana. No and no.
Hapana na hapana.
Ni mioyo inavutana.
It's just hard then to pull one another.
Ndio maana unaweza ukadhani hivi, kwa nini ameenda kwa yule?
You can think, why did he go to her?
Wewe kwa mawazo yako nadhani hastahili huyo kwa yule, lakini mioyo yao imevutana, iko sababu.
You think they're not worthy to that. But their hearts are attracting one another. There is a reason.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa na wewe hivyo hivyo,
Even you the same way.
what do you think?
Unafikiri nini?
What do you meditate?
Unatafakari nini?
Ukiwa unajiwazia kwamba wako wengine wazuri kuliko mimi, kwa hiyo labda mpaka waolewe wote, foleni yangu inakuja baadaye.
When you just think there are others beautiful than you, they should all get married. My phone will come later.
Halafu Jumapili unaona wengine watano wameongezeka kanisani.
Sunday, you see 5 more, they come.
Oh, Mungu wangu. Kwa hiyo wewe unakuwa mchawi wa kuzuia tusiongezeke, kwa sababu nadhani wanavyoongezeka wanazuia njia nani nafasi yako ya kuolewa.
You become a witch for us not to increase. You think when they increase, they stop you from getting married.
Vivyo hivyo hata wakaka.
Even the men.
Kuna kijana mmoja hapo kwa Mwakipesile akaamua kumwahi mdada,
There is one youth just there. He just went to a woman.
akawa anamchukua anampeleka huko. Wakati huo Mkonze bado mapori mapori, anampeleka huko, mwisho akampa mimba.
He was taking her to Mkonze there. He was taking her there. At the end, he gave her pregnancy.
Lakini kijana aliyekuwa ndio anategemewa kwa kila kitu, kufunga vyombo, kufundisha kwaya, kufanya kila jambo, akamwangusha mdada.
But then who was independent upon anything, to take the music instruments, to teach the choir, to do everything. He just made the woman fall in sin.
Akaja kwangu analia,
He came to me crying.
nikamwamini kwamba anatubu,
I believed he was repenting.
lakini kumbe bado alikuwa na shida.
He still had a problem.
Baadaye si amekuja kumwacha huyo dada.
Later, he even left that woman.
Mara nyingi watu wa namna hiyo sio waoaji,
Many times such people, they're not there to marry.
sio waoaji.
They are not there to marry, I tell you.
I'm very sorry to speak like that.
Nasikitika kukwambia namna hii.
Najua mioyo ya watu wengi ninapozungumza hivi ni kama natonesha kidonda, lakini hata kidonda kiweze kupona huwa lazima kisafishwe.
I know the heart of many people when I speak like this. It's like I'm just touching your wound. Even for the wound to be healed, it must be cleaned.
Kinaposafishwa ni vidonda, damu inatoka, halafu baadaye inawekwa dawa na kidonda kinapona.
When you clean a wound, the blood comes out. Later they put the medicine. Then it is healed.
Kwa mpendwa, nakwambia kwa nia njema, usiwaamini sana watu, lakini tulia, amini, utaolewa tu, utaolewa tu.
I'm telling you in a very good faith. Don't believe so much people. Just be still. Just believe you get married. Yes, you get married.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu hivyo ulivyo ni kwa ajili ya mtu,
The way you are just because of somebody,
kwa hiyo lazima atakuja tu,
he will surely come.
lazima atakuja tu.
I tell you, he will come.
Sasa amini, tafakari hayo, utaona mme wako anakuja.
Now believe. Meditate on what you believe. You see your husband coming.
Ni mme wako, ni moyo wako ndio unaovuta mme, ni moyo wako ndio unaovuta mke.
It's your heart that pulls a husband. Your heart pulls a wife.
Lakini kijana alikuwa na wasiwasi, yaani hapo kwenye kwaya wako wengi wanaweza wakaninyang'anya.
But the youth was just worried. In the choir, there are so many. They can take one of her.
Sasa wakimchukua manake sio wako.
She was not yours in the first place.
Lakini hivyo alivyojiwahi ndio baadaye amekuja kujua kumbe hakuwa anamfaa hapa.
That, she's not worthy to be with me.
Ndio maana ameondoka ameenda kwa Georgina.
He left and went to Georgina.
Bure kabisa.
Useless person.
Yaani kwenye ubongo kuna mabuibui.
In the brain here, there are cobwebs.
Hakuna ubongo.
There is no brain.
Huwezi ukamwambia mwanamke nakupenda, halafu nakuja kumwacha kwenye mataa.
You can't tell a woman, I love you. Then you just leave her like that.
Yaani walioana kabisa, lakini kamwacha.
They married surely. But he just left her.
Hiyo ni akili kweli?
Is that really mine?
Hiyo ni akili?
Is that brain?
Na huo ni ujanja? Mdada umemharibia fikra na ndoto zake,
You have destroyed her destiny and her dreams.
kwa sababu umemwambia maneno mengi.
You gave her many words.
Na wanawake wamekuwa wired to believe what you speak.
And women, Tumeumbwa kuamini ambacho tunaambiwa.
Na wanaume nao are wired to produce mashairi.
And a man as well.
And when the mashairis are presented,
They are wired to produce them. Na hayo mashairi yakitolewa vizuri, lazima dada aamini.
the lady may buy. Lakini uwe kweli unamaanisha.
You should mean what you're saying.
Sasa yeye akishafungua moyo wake,
When she opens her heart,
moyo wake hauna vyumba.
the heart does not have rooms.
Lakini mwanaume hata akikwambia nakupenda, moyo wake una vyumba 10.
But a man, when he says, I love you, his heart has 7, 10 rooms.
Ulichoona ni chumba kimoja tu.
What you saw is only one room.
Ndio maana baadaye unaweza ukaachwa kwenye mataa, halafu yeye yuko kawaida tu.
Little can just be left. And he's just okay.
Muwe makini sana binti zangu,
My ladies, be very careful.
muwe makini.
Be very careful.
Lakini unataka mme kabisa, your heart is responsible.
You want a husband? Moyo wako ndio unaowajibika na hilo.
Kwa sababu unapotafakari unapata hekima inayoleta majibu.
Because when you meditate, you get the wisdom that brings answers.
Huyu Sulemani tuliyosoma habari zake alikuwa mtu mwenye hekima kwa neno la Kristo, lakini tumeambiwa hapo, he decided to apply his heart.
This Solomon, that we read his report, he was a wise person through the word of Christ. But we are told here, aliamua kutumia moyo wake.
He applied his faculties, uwezo wote wa moyo wake kwa kutafakari.
Alitumia akili yake, all his faculties, to meditate.
Maana Mungu huwapa hekima wenye hekima, waliokusudiwa hekima Mungu huwapa hekima.
God gives wisdom that have wisdom. God gives them wisdom.
Hilo neno linamaanisha nini?
What does it mean?
Kuna mambo anayofanya, kuna mambo anawajibika nayo, Mungu anampa.
There are things they do. There are things they're responsible with. God gives them.
Kama Mungu hajakupa, hata ukisoma Biblia mchana na usiku, hicho kitu ambacho wengine wangekipata hutakipata.
If you're not given by God, if you read the Bible day and night, what others could get, you will not get it.
Kwa hiyo lazima uwe umepewa kwanza.
You must be given.
Lakini hata kama umepewa, usipofanya wajibu wako, kuamka usiku ukasoma, kuamka usiku kaomba, mchana ukaacha kutazama TV na simu yako, ukatulia kutafakari neno la Mungu, hiyo hekima haitakuja.
Even if you're given, if you want your responsibility, waking up at night and read, waking up and pray, leave the TV and your phone, be still and upon the word of God. Wisdom cannot come.
Sio kwa sababu umetabiriwa, sio kwa sababu umeota ndoto, mambo yatakuwa tu yenyewe kwa yenyewe.
Not because you've been prophesied, not because you dreamed. Things will just be.
Hapana. Ni sawasawa na mtu ameoa mke.
It's like you're marrying a woman.
Kwa sababu tu umeoa mke hapo, alafu huyu mke atakuwa na mimba bila wajibu wako.
Because they've just married her, she'll just get pregnant without your responsibility.
Hapana, atabaki tu hivyo mwaka baada ya mwaka.
She'll just remain the way she is, year after year.
Lakini uko wajibu wako kumfanya huyo mwanamke awe na mimba, na uko wajibu wake mwanamke kupokea hicho kitakachofanya awe na mimba.
There is your responsibility to make the wife to be pregnant. There is a responsibility of the wife to receive what to make her pregnant.
Mambo duniani hapa na hata katika ulimwengu wa roho yanafanyika kwa wajibu, na wajibu mmojawapo uombe, lakini pata muda pia wa kuwa unafikiri.
Things on earth here, in the spiritual realm, it's by responsibility. And one of them is praying. But get time to meditate.
Watu wengi wanapojenga nyumba zao huwa wanatenga vyumba vya kuomba, lakini hawatengi vyumba vya kutafakari.
When people build their houses, they put prayer rooms, but no rooms to meditate.
Basi hicho chumba kiwe cha mambo yote mawili, kufikiri na kuomba,
Let it be for both things, to meditate and to pray.
kutafakari na kuomba.
Meditate and pray.
Mtu mmoja amefanya research huko Marekani, akasema watu waliookoka, watu wa imani, ubongo wao umetumika 5% tu,
One person has done a research back in America and said, the born again, people of faith, their brain is only used 5%.
kwa sababu fundisho la imani na maombi limechukuliwa vibaya.
A teaching of faith and prayer, it has been mistaken.
Lakini ndio maana tuna watu wengi ambao hawawezi kuwa wanafaa kwa mambo mengi pia, kwa sababu hata ukijaa roho ukanena kwa lugha, bila kuwa akili yako ina ufahamu sahihi juu ya jambo fulani, utabofoa tu.
That's why we have many people, then they're not fitting in anything. Even if you're filled by the Spirit and speaking tongues, without your mind having the right knowledge upon something, you'll just do bad things.
Ndio maana unakuta mume hawezi kufanya inavyotakiwa mke amfurahie.
A husband, he can't do things for the woman.
Ndio maana unakuta mke hawezi kufanya yanayotakiwa mume wake amfurahie.
It's the wife. They can't do for the things for the man to be happy with them.
Ndio maana mtu mnamweka we kiongozi, hana maono yoyote akutupeleka popote, kwa sababu huwa hatulii akatafakari ila ione njia.
You put him out to be a leader. They have no vision to take us anywhere. They don't sit and meditate to see the way.
Maana Biblia imesema neno lako ni taa ya miguu yangu.
The Bible says, your word is light to my feet.
Maana yake neno linatupa njia.
It gives us a path.
Huwezi kupata njia bila kuwa unalitafakari hilo neno lijae moyoni mwako.
You can't get a path without maintaining the word to be filled in your heart.
Hebu angalia Zaburi ya 119.
Just look here. Psalms 119.
Zaburi ya 119 mstari wa 97 mpaka wa 100.
Psalms 119, verse 97 until 100.
Hebu tusomee.
The Bible says, Zaburi ya 119 mstari wa 97 mpaka wa 100. Biblia inasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. 99. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Mstari wa 100. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeona?
You see,
Ukiwa unatafakari
when you meditate,
utapata ufahamu.
you will get knowledge.
You will outsmart your enemies.
Utawashinda na adui zako.
You will be wiser than your enemies.
Utakuwa na hekima kuliko adui zako.
Kwa hiyo utawashinda because you are smarter.
You will have to oversmart them. Kwa sababu wewe una hekima zaidi.
Why are you smarter?
Kwa nini una akili zaidi?
Because you meditate on the word of God.
Kwa sababu wewe ni mtu wa kutafakari katika neno la Mungu.
Unajua mtu anaweza akasoma neno, taweka mikono yako juu ya wagonjwa na watapata afya.
You know, a person, they can read the word and they receive healing.
Na anaweza hata akawa anaweza kulisema kwa moyo, lakini hajawahi kuliapply moyo wake ulishike vizuri.
They can say it by heart. They have never applied to their heart to hold on to it.
Ni lazima utafakari.
You must meditate.
Taweka mikono yangu juu ya wagonjwa na watapata afya.
I'll put my hand upon and they will be healed.
Nitaweka mikono yangu juu ya wagonjwa na watapata afya.
And they will be healed.
Kwani mimi ni nani?
Who am I?
Na huo uponyaji unatoka wapi?
Where does this healing come from?
Unaendelea kutafakari.
You think upon it.
Ghafla roho yako itajaa hicho kitu.
Your heart to be filled with that.
Halafu utaanza kuweka mikono.
Now you start putting in.
Unashangaa hata kansa inaondoka.
Even cancer departs.
Unashangaa hata ukimwi unaondoka.
Even HIV departs.
Si swala la kukremu mstari, ni swala la kulitafakari hilo neno.
Not an issue of claiming the word. It's meditating upon that.
Lijae moyo wako.
To be filled in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwisho nasema hivi, kutafakari
You know, meditating,
kunaleta hiyo hekima ya Mungu.
it brings the wisdom of God.
Ndivyo tulivyosoma
That's how we read it.
na ndicho tunachoambiwa hapa.
That's what we're being told here.
Kutafakari kunakupa ufahamu.
Meditating gives you the understanding.
Hii kampuni yangu
This company of mine, how will I run it?
nitaiendeshaje? Huu ushindani ulioko sokoni nafanyaje?
The competition in the market. What am I doing about it?
Nifanye nini?
God, what should I do?
Kwa kutafakari, sio kwa unayoyaona, kwa neno la Mungu
By meditating, not by what you're seeing, but by the word of God.
kutakupa kujua ni nini nifanye.
It will give you to know what you should do.
Ni kwa nini nakuwa mgonjwa mgonjwa?
Why am I weak?
Neno la Mungu lipo, nimewekewa mikono, kwa nini siponi?
And the word of God is here. I've been laid hands. Why am I not getting my healing?
Unalitafakari neno, mwisho utaona wapi ambapo pamepungua.
You meditate upon the word. At the end, you see where you're lacking.
Utajua unachopungukiwa.
You'll know what you lack.
Umefanya yote, umefanya vizuri.
You have done all to be well.
Yesu akampenda sana, akamwambia, lakini umepungukiwa hiki.
Jesus loved him. You see, you're lacking one word.
Sasa wewe yawezekana ulichopungukiwa ni kutafakari.
Maybe you're lacking meditating.
Hapo angalia hekima inafanya nini. Ukisha tafakari na hekima ya Mungu ikaja kwenye maisha yako, hekima inafanya nini?
After you meditate and the wisdom of God comes to you, what does the wisdom do?
Fungua Biblia yako kitabu cha Mithali sura ya 8.
Open your Bible, the book of Proverbs chapter 8.
Mithali sura ya 8.
Proverbs chapter 8.
Mithali sura ya 8.
Proverbs chapter 8.
Hebu ngoja nitumie Biblia yangu hii ili inirahisishie, kwa sababu angalia Mithali sura ya 8
Okay. Look upon Proverbs chapter 8,
ni sura ya hekima.
a chapter of wisdom.
Lakini angalia mstari wa 15.
Look verse 15.
Amesema, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa hiyo umepewa nafasi ya kuwa kiongozi
You're given a chance to become a leader,
ili ujue yanayokupasa kufanya tena kwa haki.
to know what you're supposed to do by justice.
Jifunze kutafakari.
Learn to meditate.
Usitegemee mambo ya watu.
Don't think about people's things.
Mstari wa 16, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia.
And verse 16. By my hope, Princes rule and nobles, even judges of all the earth.
Mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Verse 17. I love them that love me. Those who seek me early shall find me.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Rich and honor are with me. Yea, durable riches and righteous.
Unataka uwe na mali, tena hiyo mali iwe ni mali ya kudumu.
You want to have wealth? To be a durable one?
Jifunze kutafakari,
You should learn to meditate.
utaona matokeo.
You'll see the results.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mstari wa 21, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Verse 21. I may cause those to have me to inherit and to fill their treasures.
Hii ni hekima inayokuja kwenye maisha yako baada ya kutafakari, na hiyo hekima itajaza hazina zako.
It's wisdom that comes to your life after meditating. It will fill your treasures.
Mstari wa 34, anaheri mtu yule anisikilizaye,
Verse 34. Blessed is the man that heareth me,
akisubiri siku zote malangoni pangu, maana yeye anionayo mimi aona uzima.
watching daily at my gates, waiting on my post doors. For those who findeth me find his life.
Kwa hiyo hata kama unaumwa hutakufa ukipata hekima.
Even if you're sick, you won't die. When you receive wisdom, how will this wisdom come?
Na hekima itakujaje? Itaanza kuwa operative kwenye maisha yako ni kwa kutafakari.
It will work in your life by meditating.
Kutafakari nini?
What meditating on what?
Sio mambo wanayosema watu, sio umbea wa watu, sio vitu unavyoviona kwenye TV.
Not what people are saying. Not what people are saying. Not what you see in TV, but the word of God.
Neno la Mungu. Utapata uzima na utapata kibali kwa Bwana.
You'll find life and favor upon Lord.
Bali anikosae hujidhuru nafsi yake mwenyewe.
But he that sinneth against me wrongeth his own soul.
Anikosae hujidhuru nafsi yake mwenyewe.
All that sin wrongeth upon his own soul.
Simama.
Just arise on your feet.
Kama nilivyosema, hatuwezi kusema vyote,
We can't speak everything today.
hatuwezi kusema vyote,
We can't say all today.
lakini naamini kuna kitu umepata.
I believe you have received something.
Punga mkono wako, nyosha mikono yako miwili juu, nyosha mikono yako miwili juu.
Just wave your hand and raise your two hands to the air. Just raise your two hands to the air.
Hebu sema, Mungu Baba, asante,
God Father, thank you.
nimeelewa leo.
I have understood today.
Kabla ya kuomba nitakuwa na tafakari.
Before praying, I'll first meditate what your word is saying
Neno lako linasemaje katika hayo uliyoyasema tayari
in what you have already spoken
kuhusu hali nilionayo, kuhusu hayo ninayotaka kuyaomba.
about what I'm going through, about what I want to pray for.
Na baada ya kuomba sitaruhusu mawazo yangu yawaze kitu kingine tofauti na nilichokiomba.
And after praying, I won't allow my mind to think of anything else apart from what I have prayed.
Nitayalazimisha mawazo yangu kuwaza nilichokiomba sawa sawa na neno la Mungu.
I will force my mind to think what I have prayed for according to the word of God.
Amen.
Amen.
Rando ya basika. Hebu fungua kinywa chako mshukuru.